I want us to read Matthew chapter 9, verse number 37.
Nataka tusome Mathayo 9:37.
Matthew 9, 37.
Mathayo 9:37.
So,
The screen is there.
where's the watch?
No.
I have my watch here. I'm starting. It is 12:25.
Yes.
I'm starting now. 12:25.
Yes.
So, 1:25 are done, isn't it?
That's right.
Matthew chapter 9, verse 37.
Mathayo 9:37.
The Bible says, Then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the laborers are few.
Biblia inasema, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
So I want to talk today about the laborers.
Kwa leo nataka nizungumzie watendakazi.
Archbishop Peter spoke to us the other day
Askofu Mkuu Peter amezungumza na sisi siku iliyopita
about the harvest.
juu ya mavuno.
And then Bishop Olam spoke about it
Alafu Askofu Olam pia alizungumzia,
and made a proclamation
alafu akatoa tamko
that it was time now for the harvest.
kwamba ni majira sasa ya mavuno.
But Papa Peter spoke about the implications of harvest.
Lakini Papa Peter alizungumzia juu ya utendaji wa mavuno.
The implications, how does it work?
Inatenda vipi, inafanyika vipi au mavuno.
The harvest. And then Bishop Olam completed
Alafu Askofu Olam akaitimiza
that it is time for harvest,
kwamba ni muda sasa wa mavuno.
but we need to understand
Lakini lazima tuelewe kwamba mavuno yako hapa pamoja na sisi.
that harvest is here with us. And then Brother Toto spoke about kingdom protocol,
Alafu mtumishi Toto akazungumzia juu ya itifaki ya kiufalme, jinsi gani ufalme unatenda kazi,
how the kingdom works, the protocol of the kingdom,
itifaki ya kiufalme,
relation between father and son,
mahusiano kati ya baba na mwana na jinsi gani inalipa.
and how it pays. Now, I want to go on the other side
Sasa mimi nataka kwenda upande mwingine
to complete this topic,
kutimiza hili somo,
talking about the laborers.
tukizungumzia watendakazi.
Let's pray.
Tuombe.
Father, we thank you because you are so faithful.
Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Thank you for your grace this afternoon.
Asante kwa neema yako mchana huu wa leo.
Thank you for your presence in this auditorium.
Asante kwa uwepo wako katika mahali hapa.
We commit to you, God.
Tunakuomba Bwana, sema nasi katika namna maalum.
Speak to us in a special way and receive all the glory.
Tunapokea utukufu wote katika jina la Yesu.
In Jesus' name we pray. Can we say amen?
Tunaweza kusema amen.
So God bless you. Have your seat.
Kwa Mungu akubariki na unaweza kuketi.
The laborers.
Watenda kazi.
Now I will request our brother there put the scripture on the screen
Naomba uweke hilo andiko kwenye screen
so that we can look at it as we talk.
ili tuweze kuliangalia tunapozungumza.
That is Matthew chapter 9:37.
Mathayo 9:37.
Now, you have two key words
Kunayo maneno makuu mawili pale,
or two key verbs.
au kuna maneno ambayo yanaonyesha matendo mawili.
You have harvest and then you have laborers.
Tunao neno mavuno, alafu tunao watenda kazi.
Now, what is amazing is this one.
Sasa kinachoweka uajabu ni hili:
The harvest is ready, but there are no laborers, or laborers are few.
mavuno yako tayari, lakini hakuna watenda kazi, au watenda kazi ni wachache.
Now, when it is time of harvest,
Sasa muda wa mavuno unapokuwa tayari, ni muda wa furaha, muda wa baraka, ni muda wa ongezeko, ni muda wa kustawi, ni muda wa kushangilia, ni muda wa kwenda mbele.
it is time of joy, it is time of blessing, it is time of increase, it's time of prosperity, time to celebrate, time to move forward. People like harvest because harvest brings increase.
Watu wanapenda mavuno kwa sababu mavuno yanaleta ongezeko.
But in this context, what is astonishing is this one,
Lakini katika hili andiko ambacho kinashangaza ni hichi,
that it is harvest time, but the laborers are running away from the harvest.
kwamba ni muda wa mavuno, lakini watendakazi wanakimbia mbali kutoka kwenye mavuno.
Just a few laborers,
Ni watendakazi wachache tu,
and many of these people are running away.
na watu wengi wanakimbia mbali na mavuno.
Why?
Kwa nini?
Point number one, This harvest here, according to the context, it is decided by God.
Jambo la kwanza, Mavuno haya hapa sawasawa na ile andiko yanaamuliwa na Mungu,
Because it is God who gives the harvest.
kwa sababu ni Mungu ambaye anatoa mavuno.
Now, the harvest Jesus is talking here
Mavuno ambayo yanazungumziwa hapa
is about the kingdom of God.
ni juu ya ufalme wa Mungu.
Now, the harvest, the farm, the field is the world.
Sasa mavuno, shamba ni dunia,
And now, the harvest, what we are going to harvest here is not maize.
na kile ambacho unaenda kuvuna hapa sio mahindi.
According to the context, we are harvesting souls.
Sawa sawa na ile andiko, tunavuna roho.
Can I continue?
Naweza nikaendelea kwa sawa sawa na ile andiko.
So this according to the context. Now, as you continue, even though harvest can come in different forms,
Unapoendelea, hata vile ambavyo mavuno yanaweza kaja kwa namna mbalimbali,
but in this particular context, harvest is the work of God, the work of the gospel, the work of winning souls and bringing them to the kingdom.
lakini katika andiko hili mavuno ni kazi ya Mungu, mavuno ni kazi ya Injili, kazi ya kuvuna roho na kuzileta katika ufalme.
Now, these laborers here, why are they running away?
Sasa hawa watenda kazi kwa nini wanakimbia?
Because this harvest, or whatever will be harvested, is not going to be theirs.
Kwa sababu haya mavuno au chochote ambacho kitavunwa hakitakuwa cha kwao.
They're harvesting for God, for the King of Kings.
Wanavuna kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya mfalme.
So he's the owner of this harvest.
Kwa hiyo yeye ndo mmiliki wa haya mavuno.
Can I continue?
Naweza nikaendelea?
Now listen here.
Sasa sikiliza hapa.
Now these laborers are running away.
Sasa hawa watenda kazi wanakimbia kwa nini?
Why? Because they do not understand how the kingdom works or what God is doing.
Kwa sababu hawaelewi jinsi gani ufalme unatenda kazi au Mungu anafanya nini.
Now here I tackle a point.
Sasa hapa nimekutana na point moja, na hii ndio point ambayo nakupatia.
And this is the point I'm giving to you. Point number one.
Jambo la kwanza,
You are a product of eternity,
wewe ni zao la umilele,
ordained to take care of God's businesses
umewekwa ili kujali biashara ya Mungu katika siku zako za hapa duniani.
in your days on earth. That's element number one.
Hilo ni jambo la kwanza.
You see, we were not just created to do what we want to do.
Unajua hatukuumbwa kufanya tu kitu chochote.
We were not just created to move any way the way we want.
Hatukuumbwa kutembea au kwenda vyovyote ambavyo unataka,
But we were created to serve God's purposes.
lakini tuliumbwa ili kutendea kazi kusudi la Mungu.
The book of Colossians chapter 1 verse number 16,
Kitabu cha Wakolosai 1:16, Biblia inasema
the Bible says that God created everything.
kwamba Mungu aliumba kila kitu.
That's Jesus.
Huyo ni Yesu.
He created everything.
Aliumba kila kitu.
Why?
Kwa nini?
For himself.
Kwa ajili yake yeye mwenyewe.
That is, which one is this one?
Colossians 1, Kolosai 1:16.
Colossians chapter 1, verse number 16. The Bible says everything was created by him.
Biblia inasema kila kitu kiliumbwa kwake yeye.
That's the one.
Yes.
For by him were all things created that are in heaven and that are in the earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers. All things were created by him and for him.
Him.
So God created everything for himself.
Yes. Kwa Mungu aliumba kila kitu kwa ajili yake mwenyewe.
Now, why is that laborers are running away?
Sasa kwa nini watendakazi wanakimbia?
Laborers are running away, or they are freeing themselves from serving
Watendakazi wanakimbia au wanajiogopa wenyewe kutumikia
because they fail to understand the purpose why they were created.
kwa sababu wameshindwa kuelewa kusudi la kwa nini waliumbwa.
And that's why the church is stuck.
Na hiyo ndio sababu kwa nini kanisa limekwama.
That's why we have beggars in church.
Na ndio maana tunaomba omba omba ndani ya kanisa.
That's why we shout as if God was very far away from us.
Na ndio maana tunapiga kelele kama vile Mungu yuko mbali sana na sisi,
Because we fail to understand
kwa sababu tumeshindwa kuelewa
why we were created, why we were on earth.
kwa nini tumeumbwa, kwa nini tuko duniani.
God doesn't work by accident.
Mungu hafanyi kazi kama ajali.
Whatever God does was prepared from eternity.
Chochote ambacho Mungu anafanya kilikuwa kimeandaliwa kutoka umilele, na Mungu anakifanya kwa sababu hakuna ajali.
And God is doing it for a reason. No accident. Listen to this.
Sikiliza hii.
Ephesians chapter 1 verse number 3 and 4.
Efeso 1:3-4, Biblia inasema
The Bible says, "Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in heavenly places in Christ. Just as he chose us in him before the foundation. I want you to underline that. Before the foundation of the world, to be holy, blameless before him in love.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Nataka kupigia mistari hiyo neno, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Watakatifu. That's the key word, isn't it?
That's right, yeah.
Holy people, it means living for him.
Watu watakatifu na maisha kuishi kwa ajili yake.
You cannot be mutakatifu if you are living for yourself.
Huwezi kuwa mtakatifu kama unaishi kwa ajili yako mwenyewe.
It is when you understand what God is doing,
Ni pale utakapoelewa kile ambacho Mungu anakifanya, unapotii kanuni,
when you obey his principles, when you follow his directives, that's how you become a vessel of honor in the kingdom.
unapofuata maelekezo yake, hapo ndipo unapokuwa chombo cha heshima ndani ya ufalme.
I want us to read Romans chapter 29, verse number, Romans 9:29. Romans, is it 9? 8. Romans chapter 8, verses 29 and 30.
Warumi 8:28 na 30.
The Bible says, for those whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, in order that he might be the firstborn among many brothers, and those whom he predestined, he also called, and those whom he called, he also justified, and those whom he justified, he also glorified.
Biblia inasema 29, eh?
Chapter 8, verses 29 and 30.
Okay. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliochagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale waliohesabia haki hao akawatukuza.
This is just amazing.
Hii ni ya ajabu sana.
Now listen, people.
Sasa sikilizeni watu.
Ephesians says, God chose us in him before the foundation of the world.
Katika Efeso anasema Mungu alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya dunia.
So before the world is created, God already appointed us in eternity.
Kwa kabla ya dunia kuumbwa, Mungu tayari alituchagua sisi katika umilele.
Before your grandpa married your grandma.
Kabla babu yako hajamuoa bibi yako,
In far eternity, you were in God when nobody knew you.
katika umilele wewe ulikuwa ndani ya Mungu wakati hakuna mtu aliyekujua.
Before the earth was created, you were already inside him.
Kabla ya dunia kuumbwa ulikuwa tayari ndani yake, na Mungu alijua siku moja atakutuma duniani.
And God knew one day he was going to send you on earth. So there is no accident.
Kwa hiyo hakuna ajali.
And the Bible says, for those he foreknew.
Na Biblia inasema kwa wale aliyowajua, kwa alikujua wewe kabla ya kuzaliwa
So he knew you long before you were born. And now he predestined you.
na akakupa hatma
After predestination, the Bible says he now called you.
kabla ya hatima, na sasa akakuita.
After calling you, he justified you.
Baada ya kukuita akakutukuza.
Why?
Kwa nini?
So that you can fulfill God's agenda, you can take care of God's businesses in your days here on earth.
Ili uweze kujali ama kuitimiza biashara ya Mungu katika siku zako hapa duniani.
That's how the kingdom works.
Hivyo ndivyo ambavyo ufalme unatenda kazi katika siku zako.
In his days,
Katika siku zake
Joseph understood
Yusufu alielewa kitu gani Mungu alikuwa anakifanya mahali pake pasiri.
what God was doing in the secret place. He was sold by his brothers,
Aliuzwa na kaka zake, akapelekwa Misri kama mtumwa.
taken to Egypt like a slave. And there, they are going to sell him in a marketplace.
Alafu kule wakaenda kumuuza sokoni.
Somebody came, Potiphar,
Mtu wa Potifa akaja akamnunua.
bought him. Now he started working like a houseboy.
Sasa akaanza kufanya kazi kama kijana wa ndani.
After some time,
Baada ya muda fulani
Something happened.
Kuna kitu kikatokea, akawekwa gerezani.
He sent to prison. Now, in the prison, he spent so many years.
Sasa kule gerezani akatumia miaka mingi, miaka mingi, kama miaka 13 katika gereza.
So many years. Around 13. Inside the prison. And then after that, by the grace of God, he came out and became prime minister in Egypt.
Na baada ya hapo, kwa neema ya Mungu akatoka na akawa waziri mkuu kule Misri.
One day, Joseph saw his brothers
Siku moja Yusufu akawaona ndugu zake akija, wanaona wanakuja kutafuta mkate.
come seeking for bread. They came and saw him.
Wakaja wakamuona, akawaona,
He saw them. Look into their eyes.
akaangalia katika macho yao, akajisikia kama kulia,
He felt like crying. He went inside his chamber and he cried.
akaenda katika chumba chake na akalia.
He was not crying because of pity, but was crying because several years ago, he got a dream.
Hakuwa analia kwa sababu ya huruma, lakini alikuwa analia kwa sababu miaka kadhaa iliyopita alipata ndoto, Mungu alikuwa anazungumza naye
God was speaking to him that I will lift you up.
kwamba nitakuinua, utasimama, utainuka, nyota yako itang'ara.
You are going to stand. You are going to rise. Your star is going to shine. Listen, God's people.
Sikilizeni watu wa Mungu, chochote ambacho Mungu atafanya kwenye maisha yako, Mungu atakifanya kwa sababu.
Whatever God will do in your life, God will do it for a reason. God cannot work without a reason.
Mungu hawezi kufanya kazi pasipo sababu.
Many people are stuck in this salvation, even though there is God.
Watu wengi wamekwama katika huu wokovu, hata kama vile kuna Mungu, wamekwama.
They are stuck. Why?
Kwa nini?
Because people fail to understand the reason why at this particular time you find yourself in a place like this one.
Kwa sababu watu wanashindwa kuelewa sababu ya kwa nini katika majira haya unajikuta we mwenyewe katika mahali kama hapa.
If you fail to understand what God is doing in your time, in your days, in your generation, it will be impossible for you to do exploit or to explode in the kingdom.
Kama unashindwa kuelewa kitu gani Mungu anafanya katika majira yako, katika siku zako, katika kizazi chako, haitawezekana kufanya mambo makuu au kulipuka katika ufalme.
Now listen, when he saw his brother, what came to his mind is his mission.
Sasa sikilizeni, alipowaona ndugu zake, kilichokuja kwenye akili yake, ile kazi yake, jukumu lake,
What is it that God was doing
kwamba Mungu alikuwa anafanya nini katika siku zake.
in his days? It was not just about food.
Halikuwa tu jambo la chakula,
It was not just about food.
halikuwa tu swala la chakula,
It was about something built in eternity.
ilikuwa ni swala kubwa katika umilele.
Remember, God spoke to Abraham
Kumbuka Mungu alizungumza na Abrahamu.
when we read Genesis 15,
Ukisoma Mwanzo 15, miaka kadhaa mingi iliyopita,
several years ago, around 500 years before,
kama miaka 500 kabla,
God spoke to Abraham that I want you to know that your generation will go to a foreign land and they are going to be subjected into slavery, and after that, they will come out.
Mungu alizungumza na Abraham akasema, nataka ujue kwamba kizazi chako kitaenda katika nchi ya ugeni na watakuwa watumwa, na baada ya hapo watatoka.
Now listen, God spoke
Sasa sikiliza, Mungu alisema kwa Abraham.
to Abraham. Remember here, Joseph is not born.
Kumbuka hapa Yusufu hajazaliwa, alizungumza na Abraham.
He spoke to Abraham. Here, Isaac is not even born.
Hapa hata Isaka hajazaliwa.
Here, the father of Joseph, Jacob, is not even born.
Hapa baba yake Yusufu, Yakobo, hajazaliwa.
But God is speaking about things that are coming in 500 years.
Lakini Mungu anasema kwa mambo ambayo yanakuja katika miaka 500 baadaye, mambo yatakuja
Things will come. And these people will come out.
na hawa watu watatoka.
Now, when things will come, they are going to suffer.
Sasa mambo yatakapokuja, watateseka, wanahitaji ulinzi, wanahitaji chakula.
They need protection. They need food. Why are they going to Egypt?
Kwa nini?
Why are they going to Egypt for 400 years?
Kwa nini wanaenda Misri kwa miaka 400?
They are going there because God is a God of justice.
Wanaenda kule kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki.
He promised to give them Canaan land.
Aliwaahidi kuwapa nchi ya Kanaani,
And some people are still living in Canaan land.
na baadhi ya watu walikuwa wanaishi kule Kanaani.
So you are going to go to there in Egypt
Kwa utaenda Misri
and wait there patiently
na ukisubiri kule kwa utulivu
until after 400 years.
mpaka baada ya miaka 400, alafu nitawapa nchi.
So I give you the country. So you have to wait.
Kwa inabidi msubiri.
I cannot judge the Amorites
Siwezi kuwahukumu wa Amorite
before their sins have filled the cup.
kabla ya muda wao.
That's how our God operates.
Hivyo ndio Mungu wetu anapotenda kazi.
Now listen, people.
Sasa sikilizeni.
In his days, God was working in the life of Joseph,
Katika siku zake Mungu alikuwa anatenda kazi katika maisha ya Yusufu, sio kwa makosa, lakini Mungu alikuwa akitenda kazi kwa sababu ya zile ahadi zake kwa Ibrahimu, na ni Mungu wa milele.
not by mistake, but God was working because of his promises to Abraham and is an eternal God. He knew what was happening.
Alijua kinachotokea.
How do I take care of my people?
Na sasa watunzaje watu wangu?
I will elevate Joseph.
Nitamuinua Yusufu.
So God elevated Joseph.
Kwa Mungu akamuinua Yusufu, akampeleka Misri, na Mungu akampa kibali.
He took him to Egypt, and God gave him favor. Whatever he touched prospered.
Chochote alichokigusa kilifanikiwa.
Here is where the problem is.
Hapa ndio tatizo lilipo.
Often when we prosper,
Mara nyingi tunapostawi, tunapopata kibali mbele ya Mungu na wanadamu,
when we find favor before God and men, we fail to understand why this favor?
tunashindwa kuelewa kwa nini hichi kibali, kwa nini mimi.
Why me? When God is prospering your business, you fail to understand.
Mungu anapoistawisha biashara yako, unashindwa kuelewa kwa nini wewe, kwa nini biashara yako, wewe ni nani?
Why you? Why your business? Who are you? Because God can choose to bless anybody.
Kwa sababu Mungu anaweza kuchagua kumbariki mtu yoyote,
And God is not obligated to bless you.
na Mungu hawajibiki kukubariki.
He's not under any obligation
Hawajibiki kwa, hana wajibu wowote ili kupeleka kiwango chochote.
to take you at any level. God can take a stone and use it for his glory.
Mungu anaweza kuchukua jiwe na kulitumia kwa ajili ya utukufu wake.
God can take anything and use it because he's God.
Mungu anaweza kuchukua chochote na kukitumia kwa sababu ni Mungu.
Am I talking sense?
Nazungumza mambo yanaleta maana
Maybe I'm not talking sense.
au sileti maana,
But I don't want to talk sense.
lakini mimi sitaki kulizungumza mambo yenye maana, nataka kulizungumza neno.
I want to talk the word. Now listen.
Sasa sikiliza.
When Joseph saw his brothers, he understood what God was doing in his days.
Wakati Yusufu alipoona ndugu zake, alielewa kile ambacho Mungu alikuwa anakifanya katika siku zake.
You cannot understand and know and commit to what God is doing in your days and die stranded.
Wewe unaweza usielewe na kujua na kujitoa katika kile ambacho Mungu anakifanya katika siku zako, na ukafa ukiwa umekwama.
The devil is a liar.
Mungu, shetani ni muongo.
You can't be stranded when you understand what God is doing in your days and also in your life.
Hauwezi kukwama unapoelewa kile ambacho Mungu anakifanya katika siku zako na pia katika maisha yako.
Now,
Sasa
not in a single day that Joseph sold food to his own brothers.
sio katika siku moja kwamba Yusufu aliuza chakula kwa ndugu zake.
He gave them food and returned their money in their bags.
Aliwapa chakula alafu akarejesha fedha zao katika mifuko yao.
Say, go back to your father.
Akasema, nendeni kwa baba yenu, msalimieni kwa niaba yangu.
Greet him for me. They went back.
Wakarejea.
He never sold food to these people.
Hakuwahi kuwauzia chakula hawa watu.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu Yusufu alielewa, niko mahali hapa kwa sababu ya hawa watu.
Because Joseph understood, I'm in this place because of these people. Why should we be begging you?
Kwa nini watu
Why should we be begging you?
kwa nini? Kwa nini sisi tukuombe wewe?
Si kuomba, beg. Kubeg ni nini?
Kuomba.
Kuomba ni ku pray. Pray or ask, beg. You said, you told me, you know, you know.
Kwa nini tukutake wewe?
They told me they know Kiswahili. Tell me now, beg. What is beg?
Haya, niambieni.
You see now. You know, omba omba. It means you pray mara mbili. Pray, pray. Omba omba. Pray, pray. Oh, what is that? Ama namna gani? Now listen.
Sasa sikilizeni.
Listen, God's people.
Sikilizeni watu wa Mungu.
What is amazing here is this one.
Kinachoshangaza hapa ni hichi.
He took their money,
Alichukua fedha zao akaweka kwenye mifuko yao na akawapatia, nendeni.
put in their bags, and gave them. Go. And this is what he told the manager.
Na hichi ndicho alimwambia yule mkurugenzi.
He told his manager, give them as much as
Akawaambia mkurugenzi wake, wapatie kwa wingi wanachoweza kubeba.
they can carry. Give them as much as they can carry.
Wapatie kwa wingi wanachoweza kubeba.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
And then they carried things.
Alafu wakabeba, wakarejea.
They went back. These are the kind of people God is looking in this generation.
Hawa ndio watu, aina ya watu ambao Mungu anawatafuta katika kizazi hichi.
Not people who are in the kingdom of God, but they are ignorant of what God is doing.
Sio hao watu ambao wako na ufalme lakini hawaelewi juu ya kile kitu ambacho Mungu anakifanya.
When the Spirit says it's a harvest season,
Wakati Roho akisema ni muda wa majira ya mavuno, inamaanisha nini?
what does it mean? If God says it's a harvest time, it means God is calling us to total implication in what He is doing.
Kama Mungu akisema haya ni majira ya mavuno, inamaanisha Mungu anatuita ili tujitoe kabisa katika kile ambacho anakifanya au katika ajenda yake katika ufalme wa Mungu.
God has an agenda in the kingdom of God. Harvest doesn't just happen.
Mavuno hayatokei tu.
God decides, I've released now harvest.
Mungu anaamua sasa nimeachilia mavuno, na hayo mavuno yanategemea sasa juu ya utendaji wa kanisa,
But that harvest depends now on the action of the church, the direction of God's people.
uelekeo wa watu wa Mungu.
What you are going to do is going to propel what God is doing.
Kile ambacho mnaenda kufanya ndicho ambacho kitaendeleza kile ambacho Mungu anakifanya.
Can I say be a good amen?
Unaweza ukasema imeni nzuri hapo.
Now listen. At last, the Bible says, Joseph could not contain himself anymore.
Mwisho Biblia inasema
Joseph could not contain himself anymore.
Yusufu hakuweza kujizuia tena mwenyewe.
Now, he has to reveal himself to his brothers and say, go quickly, bring my father, because we still have some more years that hunger will be around the world.
Sasa ilibidi ajifunue, ajidhihirishe mwenyewe kwa ndugu zake. Akasema nendeni kwa haraka, mleteni baba yangu, kwa sababu bado na miaka kadhaa njaa itakuwepo.
So they came with all their families.
Kwa hiyo wakaja na familia yao yote.
The Bible says he established them
Biblia inasema akawathibitisha kule Goshen,
in Goshen, a fertile land, a wonderful place, where he knew in this particular place they are going to prosper.
katika nchi yenye mazao, nchi nzuri, ambako alijua katika mahali hapa watastawi.
He gave them the best land, the best place to enable them to flourish, to move forward.
Akawapa nchi iliyo bora, mahali palipo bora, ili kuwawezesha wastawi, waende mbele.
When his father died,
Baba yake alipokufa, ndugu zake wakaja wakamwambia, tumekuja kwako, tunakuomba usituadhibu.
his brothers came. They said, we have come to you. We are begging of you. Don't punish us. We punished you.
Tulikuadhibu wewe, tulikuchukia, tulikupeleka mbali.
We hated you. We sent you away. Now God is blessing you.
Sasa Mungu anakubariki, tafadhali.
Please, before our father died, he told us, you forgive us.
Kabla baba yetu hajafa alituambia ulitusamehe.
And then Joseph said, who am I?
Alafu Yusufu akasema, mimi ni nani?
Am I in the place of God?
Mtu katika nafasi ya Mungu.
Am I in the place of God?
Je, mimi niko katika nafasi ya Mungu ili kwamba niwaadhibu?
So that I can punish you. You planned for evil, but God changed, transformed the evil you planned to bring this salvation that you see today.
Nyinyi mlipanga ubaya, lakini Mungu alibadilisha, akabadilisha ule uovu mlioupanga ili kuleta huu ukombozi ambao mnauona leo.
So Joseph understood that what was happening was God's doing.
Kwa hiyo Yusufu alielewa kwamba kilichokuwa kinatokea ilikuwa ni mpango wa Mungu, ilikuwa ni utendaji wa Mungu.
It was God's doing. It becomes a problem when you lead people who fail to understand what God is doing.
Inakuwa tatizo unapoongoza watu ambao wanashindwa kuelewa kile ambacho Mungu anakifanya.
In the sense that everything we do can become mechanical because people fail to understand what God is doing.
Katika hali hiyo, chochote ambacho tunakifanya kinaweza kaa ni kama kile, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa kile ambacho Mungu anakifanya.
Like a year ago, God spoke to me to plant another church
Kama mwaka uliopita Mungu alisema na mimi kutengeneza kanisa jingine kule Kinshasa.
in Kinshasa. When he spoke to me, I had some money that I was keeping as a person.
Aliposema na mimi, nilikuwa na fedha ambayo nilikuwa naitunza kama mtu binafsi.
It was not big money.
Haikuwa hela nyingi,
It was little money.
ilikuwa ni hela ndogo tu, lakini kwangu mimi ilikuwa ni kubwa.
But to me, it was big money. Ama namna gani? Simusemeni amen. Now listen.
Sasa sikilizeni, nikaichukua hiyo fedha,
I took that money. I bought land
nikanunua ardhi kule Kinshasa,
in Kinshasa. My own money.
fedha yangu mwenyewe.
After buying the land,
Baada ya kununua ile ardhi, siku moja
one day, I was just discussing
nilikuwa nikijadili tu
with one of my sons in church about what I'm planning to do.
Na mmoja mtoto wangu pale kanisani juu ya kile ambacho natarajia kufanya,
And I spoke about it in church.
na nilizungumza kanisani pia.
One of these young men told me that, you know what?
Mmoja huyu kijana akaniambia kwamba unajua nini,
I will buy all the equipment
nitanunua vyombo
that you are going to use there.
vyote ambavyo utavitumia kule,
And it was big, huge money, around 4 million Kenyan shillings.
na ilikuwa ni fedha nyingi kama milioni 4 za Kikenya.
How much is it here?
Je, hapa ni shilingi ngapi hiyo?
You have the answer.
Mnalo jibu.
Now, it was not a joke.
Sasa haikuwa utani, nikapata hivyo vyombo
I got the equipment, and this guy bought everything
na huyu jamaa akanunua kila kitu
from China. Bought everything.
kutoka China, kila kitu
Put in the ship.
akapeleka.
And then I looked at him.
Nikamwangalia
I said, this guy is wise.
nikasema huyu mtu ana hekima, anaweza kuona kila ambacho Mungu anakifanya katika ulimwengu wa roho.
He can see what God is doing in the spiritual realm. It is a time that God has so many people in the city of Kinshasa, and this young man is taking part to God's agenda.
Ni muda kwamba Mungu anao watu wengi katika jiji la Kinshasa, na huyu kijana anachukua nafasi katika ajenda ya Mungu.
He becomes part of what God is doing.
Amekuwa sehemu ya kile ambacho Mungu anakifanya.
And then I went to Kinshasa myself,
Alafu nikaenda mwenyewe kule Kinshasa, nikaanza kujenga.
started building. As I was building,
Nilipokuwa nikijenga,
all the money I had finished in building.
fedha yote niliyokuwa nayo ikaisha kwa kwenye ujenzi.
And then it is something huge.
Alafu
It is 45 meters,
ni kitu kikubwa,
long, 45 meters long.
ni kirefu.
Now, money finished.
Sasa fedha ikaisha.
I came back to Nairobi.
Nikaenda tena, nikarudi Nairobi.
I said, now I need to buy a big generator
Nikasema sasa nahitaji kununua generator kubwa ili kuipeleka kule.
to take it there. By the time I knew it, another brother came and told me, I've bought already a generator, a huge one for that matter.
Ni kabla sijajua, kuna ndugu mwingine akaja akaniambia nimeshanunua generator kubwa kwa ajili ya hiyo kazi.
And now just give me the address.
Sasa nipe tu hiyo sehemu, naisafirisha sasa hivi iende Kinshasa.
We put it on water now to Kinshasa. I'm just trying to show you some examples of people who understand what God is doing in their days.
Najaribu kuonesha baadhi ya mifano watu ambao wanaelewa kile ambacho Mungu anakifanya katika siku zao.
Listen and listen well.
Nisikilize na unisikilize vizuri kama hujaelewa.
You cannot understand. You cannot. Huwezi kuelewa.
Yes.
Huwezi kujua ile kitu Mungu iko nafanya siku zako na upate kukwama. Shetani ni muongo. Watu wanakwama kwa sababu watu wanazubaa, hawaelewi, si ni vile ile kitu Mungu iko natenda.
Ni sawa.
Bwana asifiwe. When you fail to understand what God is doing, you become like a chokora in the kingdom of God.
Unaposhindwa kuelewa kile ambacho Mungu anakifanya, unakuwa kama chokoraa katika ufalme wa Mungu.
What did I say?
Nimesema nini?
Unajua chokora?
Yes.
Because you are nowhere. You cannot be located.
Kwa sababu hauko kokote, huwezi kupatikana popote.
What God is doing, you are not there.
Mungu, kile ambacho Mungu anafanya, wewe hauko pale, hauelewi, kwa hiyo umepotea.
You don't understand. Automatically you are lost. Joseph understood.
Yusufu alielewa, mimi ni nani
Who am I to do you evil?
ili nikutende ubaya?
It is by God's grace that I'm here to take care of you.
Ni kwa neema ya Mungu kwamba niko hapa ili nikujali wewe.
If you understand that you are here to take care of God's businesses,
Kama unaelewa kwamba uko hapa ili ufanye kazi ajenda ya Mungu, sidhani kwamba unamhitaji mtu yoyote akusukume ili umtumikie Mungu.
I don't think you need anybody to push you to serve God. You will serve God happily with gratitude.
Utamtumikia Mungu ukiwa na furaha, una shukurani.
Mary was a virgin
Maria alikuwa ni bikira
with a powerful fiancé,
akiwa na mchumba mwenye nguvu, kijana mtanashati
a handsome man, a wonderful carpenter in his days,
na fundi seremala mzuri katika nyakati zake, mtu ambaye alikuwa anajulikana kule Israeli.
somebody who was known in Israel. When he makes you a table, it is just powerful.
Akikutengenezea meza ni ya nguvu,
If he makes a cupboard, it's just amazing.
akikutengenezea kabati basi pia ni la nguvu.
So he was a fiancé.
Kwa alikuwa ndo mchumba.
Now, as they were preparing, dowry is already given.
Sasa walipokuwa wakijiandaa, mahari imeshatolewa.
Now preparing just for the wedding.
Sasa wanaandaa tu ndoa.
One day, a As she was in the house, she met somebody.
Siku moja Alipokuwa nyumbani akakutana na mtu.
Try to imagine you come out of the house, you meet somebody.
Unatoka tu nyumbani unakutana na mtu.
He says, fear not.
Anasema usiogope,
I'm angel Gabriel.
mimi ni malaika Gabrieli,
I've been sent to you.
nimetumwa kwako.
You are going to be pregnant.
Utapata ujauzito, utazaa mtoto, huyo ni Masia na ambaye dunia inamsubiri.
You are going to give birth to a son. That's the Messiah Israel is waiting for. How will that happen?
Je, hiyo itatokeaje?
Me, I'm just a virgin.
Mimi ni bikira, simjui mwanaume, hiyo inawezekanaje?
I don't know any man. How is that possible? Listen, people.
Sikilizeni watu.
The angel said, the power of the Holy Spirit will overshadow you.
Malaika akasema nguvu za Roho Mtakatifu zitakujilia na ninachokwambia kitatimia.
And what I'm told you shall come to pass. Mary said, I am a servant of God.
Maria akasema mimi ni mtumishi wa Mungu, na ifanyike kwangu
Let it be done to me as God wills.
kama Mungu apendavyo.
Listen, God's people.
Sikilizeni watu wa Mungu.
This is a lady who is now sacrificing
Huyu ni binti ambaye sasa ameamua kujitoa harusi yake, ameamua kuitoa harusi yake,
her wedding. She's like just losing it.
ameamua kuipoteza harusi yake.
How many ladies can do that?
Mabinti wangapi wanaweza kufanya hivyo?
You have a wonderful man, the man you love.
Una mwanaume mzuri, mwanaume unayempenda, alafu malaika anakuja na anakwambia au mchungaji wako anakwambia, asema Bwana, huwezi kuolewa na huyu ndugu, inabidi usubiri.
And then the angel comes and tell you, or your pastor tell you, that says the Lord, you cannot marry this one. You need to wait. Many people will run even away from church.
Watu wengine wengi wanaweza wakakimbia hata kanisani.
How can I wait?
Nawezaje kusubiri?
I remember one time we had a sister in our church, and somebody came wanted to marry her.
Nakumbuka siku moja tulikuwa na dada kanisani kwetu, na kuna mtu akaja anataka kumuoa huyo binti.
And then for the first time, we were not revealed to know about this brother.
Na kwa mara ya kwanza hatukuwa tumefunuliwa kumjua huyu ndugu.
But second time when he came, we looked at this brother.
Lakini mara ya pili alipokuja tukamwangalia huyu ndugu, Mungu akatupatia ufunuo.
God gave us a revelation. I remember with Apostle Bismarck. I don't know if you know Bismarck.
Nakumbuka tulikuwa na Askofu Bismarck, nafikiri kama mnamjua.
We were with him in my house in the evening.
Tulikuwa naye pamoja naye nyumbani kwangu jioni.
And then this guy came and sat down.
Alafu huyu ndugu akaja na kukaa.
And the sister also was with the brother.
Alafu huyo dada pia alikuwa pamoja na huyo ndugu.
I looked at the brother.
Nikamwangalia yule kaka, nikaona kitu cha ajabu.
I saw something strange. I told him, you cannot marry this lady.
Nikamwambia, huwezi kumwoa huyu binti, haiwezekani.
It is impossible. The sister was there sitting.
Yule dada alikuwa amekaa pale,
She was like, dig the ground and enter.
alikuwa ni kama vile achimbe shimo aingie.
Ha! My bishop, what is he trying to do?
Askofu wangu, unataka kusema nini?
I told the guy, you cannot marry this one.
Nikamwambia yule ndugu, huwezi kumwoa huyu,
Go back.
rudi.
And my brother Bismarck supported me.
Halafu kaka yangu Bismarck akasupport.
He said, you cannot marry this one, go.
Akasema huwezi kumwoa huyu, kwa hiyo nenda.
The sister started crying.
Dada akaanza kulia.
She cried, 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 cried.
Akalia, akalia, akalia.
Me, I knew, oh, here, only God will help.
Mimi nikajua hapa ni Mungu tuanza kutusaidia.
After that, she didn't run away.
Baada ya hiyo hakukimbia, akabaki kanisani na yule ndugu akaenda.
She remained in church, and the brother left. After some time, she learned that this man was married
Baada ya muda akagundua kwamba yule ndugu alikuwa ameshaoa na alikuwa na watoto wawili.
and he was having two children. He had three, one died.
Alikuwa na watatu, mmoja akawa amekufa.
Now he had two remaining.
Sasa alikuwa amebaki na watoto wawili.
She learned about it.
Alijua hiyo, akaja amekimbia kwa kuna ofisi yangu.
She came running to the office. She told me, Bishop, God truly spoke to you.
Akaniambia, askofu, Mungu kweli alisema na wewe.
This man is married.
Huyu ndugu alikuwa ameoa.
How did you know about it?
Umejuaje sasa hiyo?
Oh, the wife got my contact.
Kwamba mke wake alipata namba yangu ya simu, akanipigia, akaniambia kwamba huyu mtu ni mume wangu, akanipa na ushahidi, ushahidi wa picha za harusi.
She called me. She told me, this man is my husband. She gave me proofs. Proofs of wedding, photos and everything. Wow.
Wow.
And then, as I speak to you today,
Alafu ninapozungumza na wewe leo,
the sister got married, not to an African anymore,
huyo dada ameolewa sio kwa mwanaume Mwafrika, mzungu,
but a white man, and took her to Australia.
na akampeleka Australia.
That's where she lives now.
Huko ndo ambako anaishi sasa hivi.
And she's blessed.
Na amebarikiwa.
And she's prospering.
Na anastawi.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you understand what God is doing in your days, you are flexible.
Unapoelewa Mungu anafanya nini katika siku zako, unakuwa mwepesi, unaingia, hauwezi kumzuilia Mungu, hautaki kupigana na Mungu.
You give in. You do not resist God. You do not fight God. When you are flexible, you are blessed.
Unapokuwa mwepesi, umebarikiwa.
The things of God are not mechanical.
Vitu vya Mungu sio vitu vigumu.
The things of mechanical, you know, mechanic.
Yes.
Yeah, they are not mechanical.
Sio vigumu ama vya mechanics.
The things of God are just smooth.
Vitu vya Mungu ni vyepesi.
When God is operating, you understand he's operating.
Mungu anapotenda kazi, unaelewa utendaji kazi wake.
In his days, John the Baptist understood that he was out there to fulfill the scripture.
Katika siku zake, Yohana Mbatizaji alielewa kwamba alikuwa pale ili kutimiza maandiko.
Which scripture?
Maandiko gani?
I told you, in the day of Joseph, he was out there to fulfill Genesis 15,
Si nilikwambia katika siku za Yusufu alikuwa pale kutimiza Mwanzo 15 na mstari ule wa 13.
verse number 13. What God spoke to Abraham.
Kile ambacho Mungu alisema na Abraham.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, in her days, Mary understood she was out there to fulfill Isaiah chapter 7, verse number 14, that a virgin will get pregnant and give birth to the Messiah.
Sasa katika siku zake Mariamu alielewa kwamba alikuwa pale kutimiza Isaya 7 na mstari ule wa 14 kwamba bikira atapata mimba na kumzaa Masia.
It was spoken by God from eternity.
Ilikuwa imesemwa na Mungu kutoka umilele na ikapangwa, na sasa nabii Isaya akautoa unabii.
It was planned, and now the prophet Isaiah prophesied about it. When you walk in eternal imprints, you cannot fail.
Unapotembea katika umilele hauwezi kushindwa.
I repeat again.
Narudia tena,
Wakati unatembea ama ukitembea katika vikanyangio ya wa milele ile Mungu alipanga tokea foundation ya ulimwengu, huwezi kushindwa. Waambie
unapotembea na vikanyagio vya Mungu
hapana vikanyangio, imprint, imprint.
katika nyayo za Mungu ambazo zilipangwa tangu milele, katika umilele huwezi kushindwa kamwe.
Hallelujah. Because now those imprint, they are imprint of success
Kwa sababu sasa zile nyayo ni nyayo za mafanikio, vimethibitishwa na umilele, hakuna mjadala.
established by eternity. No discussion. So when you follow eternal imprints, success is your portion.
Kwa unapozifuata nyayo za umilele, mafanikio ni fungu lako.
So, in his days, this man of God, called John the Baptist, understood that he was out there to fulfill Isaiah chapter 40, verse number 3 and 4.
Kwa hiyo katika siku zake huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji alielewa kwamba alikuwepo pale ili kuitimiza Isaya mstari wa 40 3 na 4.
The Bible says, a voice cries in the wilderness, prepare the way of the Lord, make straight in the desert a highway for our God.
Biblia inasema, sauti yatoka nyikani, iandaeni njia ya Bwana, itengenezeni nyikani njia kuu kwa ajili ya Mungu wetu.
Every valley shall be filled up,
Kila bonde litawekwa tambarare
and every mountain and hill be made low.
na kila mlima utawekwa tambarare.
The in heaven or uneven ground shall become leveled,
Katika nchi ya mabonde itakuwa sawa,
and the rough places are plain.
na mahali pa mabonde pia patakuwa sawa.
So God spoke from eternity that a voice will shout in the wilderness in his days.
Kwa hiyo Mungu alisema kutoka umilele kwamba ile sauti itapiga kelele kutoka nyikani katika siku zake.
So John understood what God was doing in his days.
Kwa hiyo Yohana alielewa kitu gani Mungu alikuwa anafanya katika siku zake.
He was sent by the Spirit to go in the wilderness.
Alikuwa ametumwa na Roho, nenda nyikani, akulaumu.
He didn't complain. He went to the wilderness to wear the skin of a camel.
Akaenda nyikani, akavaa ngozi, akulaumu.
He didn't complain. Was wearing the skin of camel.
Alikuwa anavaa ngozi
To eat honey and locust.
na akawa anakula sisimizi, nzige,
To eat the honey and the locust.
Anakula asali na nzige,
To sleep in the open,
analala sehemu ambayo iko wazi kule nyikani.
in the desert. Rain will come down and it becomes wet.
Mvua inakuja na analoa, na ile ngozi imeloa, na jua linawaka, ngozi inakauka, haijalishi harufu.
And the skin is wet. And then the sun shines. The skin gets dry. No matter the smell. He didn't say, why am I not living in big capital?
Hakusema kwamba kwa nini mimi sikai sehemu kubwa, kwa nini niko huku jangwani, kwa nini sili chakula alafu nakula tu asali na hawa nzige, kwa nini mimi?
Why am I in the desert? Why am I not eating food? But I'm eating honey. And I'm eating this locust. Why me? He didn't say that.
Hakusema hivyo.
John understood that in my days, what was written, what was purposed by God, shall come to pass.
Yohana alielewa kwamba katika siku zangu Mungu kilichoandikwa, kile kilichokuwa kusudi langu na Mungu kitatimia, ya Mungu akinitumia mimi, kwa sababu niko hapa.
God using me. He was available. He made himself available.
Alifanya yeye mwenyewe apatikane, akasema Mungu niko hapa, nitumie sawasawa na neema yako.
He said, God, I'm here. Use me according to your grace. Listen, God's people.
Nisikilizeni watu wa Mungu.
Isaiah prophesied 700 years ago before John is born.
Isaya alitoa unabii miaka 700 iliyopita kabla Yohana hajazaliwa.
But now when John is born, he understood what God was doing in his days.
Lakini sasa Yohana alipozaliwa alielewa kile ambacho Mungu alikuwa anakifanya katika siku zake.
When you understand, there is no Christ.
Unapoelewa hakuna vilio.
In her days, Mary Magdalene understood that she was blessed to take care of the anointing of Jesus before facing his burial.
Katika siku zake Maria Magdalena alielewa kwamba alikuwa amebarikiwa ili kumtunza ya upako wa Yesu kabla ya kuzikwa kwake.
She understood it.
Alielewa.
Don't just be rich for nothing.
Usiwe tu tajiri bure, lakini Mungu anapokubariki lazima uelewe kwa nini Mungu anakubariki, kwa nini anakustawisha, kwa nini anastawisha biashara yako.
Or when God blesses you, you don't even understand why God is blessing you. Why is he prospering you? Why is he prospering your business? Listen and listen well.
Nisikilize na mnisikilize vizuri.
I repeat what Olam said yesterday.
Ninarudia nilichokisema ambacho Olam alikisema jana,
Olam said yesterday. I have spoken about it again and again.
nimekisema tena na tena,
And Bishop Olam spoke about it yesterday.
na Askofu Olam amekisema tena jana.
I want to copy him.
Nataka ni copy na kwamba
That God is not a tax collector.
Mungu sio mkusanyaji ushuru.
God is too much to beg for anything from you.
Mungu ni mkubwa mno. Wewe muombe chochote, na wewe ni mdogo mno zaidi ya Mungu.
And you are too small that God, this wonderful God, will come before you and beg for anything.
Huyu Mungu mzuri atakuja mbele yako na wewe omba chochote.
God says, all the animals in the bush, they are mine.
Mungu anasema wanyama wote uko porini ni wa kwangu.
Gold is mine.
Mungu,
Diamond is mine. Ama namna gani?
continue.
Kuna yako wewe. God says, all these things, they are his.
Mungu anasema vitu vyote hivi ni vya kwake,
He beat the chest as great king.
kama yeye ni mfalme mkuu.
Ama namna gani? Now listen, God's people.
Sasa sikilizeni watu wa Mungu.
God cannot beg.
Mungu hawezi kuomba.
God is not a tax collector that God will come to you, so you give kapalusa
Mungu sio mkusanyaji ushuru kwamba Mungu atakuja kwako kwa utampa sehemu kwa sababu ya Mungu.
because of God.
Hapana.
Ama namna gani?
Yes.
He is too much, too powerful.
Ni Mungu ni mkubwa, mwenye nguvu.
Everything answers to his orders.
Kila kitu kinamjibu katika
When he speaks, everybody bows down.
anaposema, kila mtu anasujudu.
John understood that he was born to serve God's purposes, no matter what.
Yohana alielewa kwamba alikuwa amezaliwa kumtumikia kusudi la Mungu, haijalishi nini kinatokea, chochote alichopitia.
Whatever he went through, living in the desert, wearing the skin, eating the locust, to catch, to get honey, they have to beat you, to bite you,
Anaishi kule jangwani, anavaa ngozi, anakula nzige. Unajua kupata asali inabidi nyuki wa kung'ate, nyuki wa kung'ate.
by the bees. You have to leave the place wounded.
Lazima uondoke hapo una majeraha.
And God gives you such kind of life.
Alafu Mungu anakupa aina hiyo ya maisha.
And then you say, why me, oh God?
Alafu nasema, kwa nini mimi Mungu?
Why am I living like this?
Kwa nini naishi namna hii?
Why am I going through pain?
Kwa nini naipitia maumivu?
John understood, God is my creator.
Yohana alielewa kwamba Mungu ni muumbaji wangu.
I was meant for this.
Nilikuwa nimeumbwa kwa ajili ya haya.
I was built for this.
Nilikuwa nasubiria haya.
I was born for this.
Nilikuwa nimezaliwa kwa ajili ya haya.
So he went on happily to serve God.
Kwa hiyo akaendelea akiwa na furaha kumtumikia Mungu.
In his days, Joseph of Arimathea was out there
Katika siku zake Yusufu alikuwepo kule
to fulfill Isaiah 53 verse number 9.
kutimiza Isaya 53 mstari ule wa 19.
Can I have it?
Naweza nikaipata kwenye screen.
Can I have it? Isaiah 53 verse number 9.
Isaiah 53 verse number 9. Okay, let me continue because of my time.
Isaya 53:9.
I have like 13 minutes remaining, so let's move on. Now, the Bible says, can we read here? Can we read? Na kamfanya, oh, this is Kiswahili.
English.
Where's English?
That's English.
Oh, good. And he made his grave with the wicked and with the rich in his death, because he had done no violence, neither was any deceit in his mouth.
Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake.
Unajua nini ndugu, nikwambie mambo. Unajua ni nini ingefanyika kama Yesu hakuzikwa na Joseph? Simuseme utusaidie na mitawaambia. Mkiniambia utusaidie mitawaambia. Asante.
Semeni kwa nguvu, tusaidie.
Unajua ni nini ndugu yangu, nikwambie kile kilifanyika.
Naam.
Kitu ya kwanza, hawa watu ambao walikuwa wanauawa, the criminals, these criminals who were being killed, they were not giving them back to their families.
Hawa wahalifu hawakuwa wanawapa familia zao wale watu.
Once you are condemned, you became automatically a property of the government.
Ukiwa umeshalaaniwa na kuhukumiwa, unakuwa tayari wewe ni mali ya serikali.
So after they were hanged,
Kwa hiyo wakiwa wameshaning'inizwa pale msalabani, wanachukuliwa, wanaenda kuwatupa.
they were now collected. They go and dump them. Do you understand?
Unaelewa?
They were not buried.
Hawakuwa wanazikwa, hawakuwa na heshima yoyote, walikuwa ni wahalifu, walikuwa wanachukiwa, walikuwa ni kama vile kemeo, ni laana kwa taifa.
They had no dignity. They were criminals. They were hated. They were like a taboo, a curse to the nation. They want to dump them in a pit,
Walikuwa wanawaweka kwenye shimo,
mass grave. They die there.
kaburi la watu wote, mnakufa huko, mnazikwa huko.
That's all. Now, imagine if Jesus was dumped like that,
Sasa kama Yesu angekuwa ametupwa namna hiyo, hata kufufuko wake
even his resurrection could not be testified.
usingetolewa ushuhuda.
Nobody could have known if he resurrected or not.
Hakuna mtu ambaye angejua kama alikuwa amefufuka au hajafufuka,
Because they dump in big valley
kwa sababu alikuwa wanawatupa kwenye shimo kubwa ambako hakuna mtu ataenda.
where nobody will go. Dump. They die there because they are already dead, dump.
Watu wamekufa huko, wameisha kufa, kwa wanawatupa, imekwisha.
Finished. So even to testify about his resurrection, it could be very difficult.
Kwa hiyo hata kutoa ushuhuda juu ya ufufuko wake ingekuwa ni ngumu sana.
Now here in Israel, somebody in the land of Arimathea
Sasa hapa Israeli, mtu mmoja katika nchi ya Arimathea alikuwa ni mfanyabiashara.
was a businessman. Whatever he touched, God blessed.
Chochote alichogusa Mungu alikibariki.
Wherever he went, favor found him.
Kokote alipokwenda kibali kikampata.
Whatever he did, answered to him.
Chochote alichokifanya kilimjibu.
He blessed.
Alibarikiwa.
Now, in his blessings, he went and bought a place where the big rock,
Sasa katika baraka zake akaenda kununua eneo ambako kuna jiwe kubwa.
you know, these rocks, they were made or transformed in tombs
Unajua hili jiwe zilikuwa zimetengenezwa kama mashimo
by people who are very rich.
kwa watu ambao walikuwa ni matajiri sana, ambao waliajiri wafanyakazi kuchimba katika hayo mawe, kutengeneza kama vile nyumba ndani ya hiyo jiwe kwa ajili ya kama kaburi lake mwenyewe.
Now he hired workers to dig in the rock, to make like a house inside the rock for his own tomb. These were the graves of the nobles,
Haya yalikuwa ni makaburi ya watu wenye heshima, watu matajiri, watu ambao wanaheshimiwa katika nchi, watu ambao wanaheshimiwa.
rich people. People were honored in the land. People were respected. The Bible says that he dug it, he made it for himself, a rich man.
Biblia inasema kwamba akalichimba hilo jiwe, akalitengeneza kwa ajili yake mwenyewe, huyo ndugu tajiri, huyo tajiri.
Now listen.
Sasa sikiliza, hiyo siku
That day, when Jesus died, he's hung there, abandoned at the cross.
Yesu alipokufa, ametundikwa pale, ametelekezwa pale msalabani.
His disciples
Wanafunzi wake
have no word to utter.
Hawana neno lolote la kutamka, hawawezi kusema chochote, wanaogopa, wanajificha.
They can't say anything. They are fearing. They are hiding. Now here, this prominent man, known by the governor, went to see the governor.
Sasa hapa huyu mtu mwenye heshima anajulikana na serikali, akaenda kuona serikali, akasema tafadhali, unajua hawa watu matajiri ni marafiki na watu wa serikali.
I said, please, you know, these rich people, they are friends to these governors. I want you to give me the body of Jesus.
Akasema nataka mnipatie ule mwili wa Yesu alafu nini nikamzike.
I go bury him. The problem is this one.
Tatizo ni hili, Yusufu alielewa ile kazi yake katika siku zake,
Joseph understood his assignment in his days. Understanding his assignment, what he was supposed to do at that particular time.
alielewa kazi yake, kitu gani alitakiwa kufanya katika wakati hiyo.
Listen, God's people, never shut up or close your ears when God speaks and he speaks to you.
Sikilizeni watu wa Mungu, kamwe msikae kimya au mkaziba masikio yenu Mungu anaposema na anaposema na wewe.
When you hear his voice, go down on your knees.
Unaposikia sauti yake, nenda kwenye magoti yako,
Obey his word.
Timiza neno lake.
Your life will never be the same again.
Maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa, kwa sababu vile ninaposema leo vivi ndivyo hivyo Yohana aliposema katika siku zake.
Because the way I'm speaking today, this is the same way John spoke in his days. The way I'm speaking today, this is the same way that Paul spoke in his days.
Ni vile ambavyo nasema leo ndio hivyo hivyo ambako Paulo alisema katika siku zake.
These people are human beings.
Hawa watu walikuwa na wanadamu, hawakuwa malaika, walikuwa ni watu kama sisi, na walikuwa na madhaifu kama vile sisi.
They are not angels. They are people like us. Maybe with weaknesses, just like us. It's not about weakness.
Sio swala la udhaifu, ni swala la utendaji kazi wa Mungu, ni swala la kazi ya Mungu, ni swala la uelewa kile ambacho Mungu anakifanya.
It's about God's operation. It's about God's assignment. It's about understanding what God is doing. I was not there.
Mimi sikuwepo.
God spoke in this church.
Mungu alisema juu ya kanisa hili.
God spoke in this commission.
Mungu alisema katika hali hii.
God spoke in this place that God has made up his mind.
Mungu alisema mahali hapa kwamba Mungu ameamua
This is the year of harvest.
kwamba haya ni majira, huu ni mwaka wa mavuno na mavuno yatatimia.
And harvest shall come to pass. What God speaks is established.
Kile ambacho Mungu anakisema lazima kithibitike.
What God speaks, nobody can deny.
Kile ambacho Mungu anakisema hakuna mtu anaweza kukataa.
God is unstoppable.
Mungu hazuiliki, ni mfalme mkuu.
He is a great king. Whatever he says was established from eternity.
Chochote anachokisema lazima kithibitike kutoka umilele.
Allow eternity to operate in your days.
Na sasa kutoka umilele na kinatendeka kazi katika maisha yako.
I say allow eternity to operate in your days.
Nasema ruhusu umilele utende kazi katika siku zako.
Try to imagine. Try to imagine if Joseph didn't understand, if Joseph did refuse, this is my grave, this is my tomb, I spent millions to make this grave.
Wewe jaribu kutafakari, kama Yusufu asingeelewa, kama Yusufu angekataa kwamba hili ni kaburi langu, hili ni kaburi langu, nimetumia mamilioni kutengeneza kaburi hili, kwa nini nichukue kaburi hili alafu nimpe Yesu?
Why should I take this grave and give to Jesus? No, this is mine.
Hapana, kwa hili ni la kwangu.
The Bible says it was spoken from eternity that Jesus will never be dumped.
Biblia inasema ilisemwa kutoka umilele kwamba Yesu hatatupwa kamwe,
Never. Never.
kamwe hatazikwa.
He will be buried. Ama namna gani? And here, God picks one man.
Na hapa Mungu anamchukua mtu mmoja, na huyu mtu ni Yusufu.
And this man is Joseph. When God was blessing him, he didn't understand why he was being blessed, why he was prospering.
Mungu alipokuwa akimbariki hakuelewa kwa nini alikuwa anabarikiwa, kwa nini alikuwa anastawi.
But when the time came, Jesus is hung.
Lakini muda ulipofika, Yesu amening'inizwa pale,
And then Joseph is watching.
alafu Yusufu anaangalia, anasema hey,
He said, hey, they're about to go and dump them.
wanaenda kukaribia kwenda kumtupa huyu hapa, hawezi kutupwa, ni lazima nimnunue.
This one cannot be dumped. I have to bury him. Listen, God's people.
Sikilizeni watu wa Mungu.
He went to see the governor.
Akaenda kuona serikali kwa haraka
Quickly. Is he already dead? Yes.
kwamba amekufa tayari. Ndio, tayari amekufa, mchukueni sasa, nendeni, naenda kumzika.
He's already dead. Pick him now. Go and bury him. They picked him.
Wakamchukua, akatumia perfume, manukato na chochote, wakasafisha mwili wake, wakamvisha vizuri,
Used perfume. Whatever. Made his body. Clothe him well. Go and Bury him.
Na kwenda kumzika mahali ambako
In a place where the guard can take care of.
Walinzi watapaangalia, mahali ambako kama akifufuka kutakuwa na mashahidi wengi, hata wale maaskari.
In a place where if he resurrects, many witnesses are there, including Waskari. Ama namna gani?
Yes.
When he came out that morning, what happened?
Alipotoka asubuhi hiyo, nini kilitokea?
Askari went into the city.
Askari wakaenda kwenye jiji, wakasema unajua nini?
They said, you know what? The guy is risen.
Yule jamaa amefufuka, tumemuona akitoka, hatukuweza kumzuia.
We saw him come out. We could not resist. The guy is just too much.
Yule jamaa ana nguvu mno, ana nguvu.
He's powerful. We became like dead people.
Tulikuwa ni kama watu waliokufa, yuko hai.
He is alive. And the Bible says they gave them big money, huge money, so that they can hide the truth.
Na Biblia inasema wakampa fedha nyingi, fedha nyingi, ili kwamba aweze kuficha huo ukweli.
The
Vile ambavyo
same way that money was used to hide the truth, same way today, money can be used to unveil the truth.
vile ambavyo fedha ilitumika kuificha kweli, vile vile leo fedha inaweza kutumika kuifunua kweli.
Listen, I repeat again.
Narudia tena,
They gave them huge money.
waliwapatia fedha nyingi kwamba chukueni fedha hii, nendeni mnyamaze, msiseme kwamba amefufuka.
Take this money, go and shut up. Don't say he's risen. Because of cash, because of money, these people took the money, put in their houses.
Kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya pesa. Hawa watu wakaichukua ile fedha, wakaweka kwenye nyumba zao, wakaenda kuambia watu hajafufuka.
They went and told people, he's not risen. His disciples came and stole him.
Wanafunzi wakaja wakawaambia
The same way, if money can be utilized
vile vile, kama fedha ingeweza kutumika
to squeeze the gospel,
kuificha injili,
to hide the gospel.
kuificha injili,
You know, this is the gospel.
hii ni injili.
Huh? And then, because of money,
Na kwa sababu ya fedha wanaichukua injili ambayo ndio kweli juu ya ufufuko wa Yesu,
they take the gospel, which is the truth about the resurrection of Jesus. Hide it. So they hide the truth as they enjoy money.
kwa wanaificha kweli, wenyewe wanafurahia ile fedha.
Now listen, people.
Sasa sikilizeni watu, vile vile fedha ilivyotumika kuificha injili, leo kwa fedha tunaweza kuifunua injili ya Yesu.
The same way money was utilized to hide the gospel, today with money, we can unveil the gospel of Jesus. With money, we can buy whatever it takes to spread the gospel.
Kwa fedha tunaweza kununua chochote tunachochukua kuipeleka injili.
With money, we can buy buses here.
Kwa fedha tunaweza tukanunua magari, mabasi, mabasi makubwa.
Buses, huge ones. On Sunday like this, buses will go all over the land.
Katika Jumapili kama hii mabasi yanaenda kote, wakileta watu hapa.
Bring people here. This place is packed.
Hapa mahali pamejaa,
Celebration of God.
waje ushangilie, kumshangilia Mungu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you.
Asanteni.
You are a good man. You are a good man.
Wewe ni mtu mzuri sana.
God bless you.
Mungu akubariki.
Mungu akuone. Umwambie Mungu amuone.
Mungu akuone.
Hallelujah. Na amekuona. Now listen.
Sasa sikiliza.
Listen, God's people.
Sikilizeni watu wa Mungu.
In the church today, the most powerful thing
Katika kanisa leo, kitu cha nguvu ambacho tunakipenda ni fedha.
that we love, it is money. Kweli ama hapana?
Kweli au sio?
Mbona mnajifanya ni kama hamjalisikia? Kweli ama hapana? Money.
Fedha.
When you hear about money,
Unaposikia juu ya fedha,
the happiness, the joy,
furaha, furaha.
it's gone. Furaha iko. Alisalimia mimi. Ama namna gani? Furaha iko. Mbona mnashangaa sana? Mnashangaa. Si mimi ni ndugu yenu tu. Come on. Peter Muteba. Kuyo bambie mambo mbili. Kuyo bambie mambo mawili nisikie. Lo bambile malu abija satu. Abija satu. Bwana asifiwe. Come on. Banakamata makuta, sema makuta. Mafranga. Sema amafaranga.
Ama namna gani? Come on man. Banaweka wapi? Banapatia bantu. Banabapatia pesa. Shilingi. Kamateni shilingi, mseme kwamba huyu mtu hajafufuka. Wewe unajua ni pesa ngapi weye Mungu alikupatia kwa sababu ya kazi yake na haiko yako. Bwana asifiwe. Nitaongea. Askofu mkubwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Have you been blessed?
Je, umebarikiwa?
So let me tell you, maybe he asked me to speak about two things.
Ameniambia nizungumze juu ya mambo mawili.
Number one,
Jambo la kwanza,
if in your life
kama katika maisha yako
you are not happy with what you reap,
haufurahii mavuno yako,
change what you sow.
badilisha unachokipanda.
Write it down.
Iandike.
If you are not happy
Kama haufurahii
of what you sow,
kile ulichokipanda,
change what. If you are not happy of what you reap,
kama hufurahii mavuno yako,
change what you sow.
badilisha ulichokipanda.
Now, before I speak about the second point,
Na kama sijazungumza jambo la pili,
I want to ask a question into the auditorium.
nataka niulize swali kanisa.
Who is happy of what he reaps?
Nani anafurahia mavuno yake?
If you are really happy
Kama kweli una furaha na mavuno yako na kile unachokivuna,
of what you are reaping, in terms of your profession,
sawa
in terms of your profession, in terms of your marriage, in terms of your business, in terms of your health, lift up your hand.
sawa na taaluma yako, sawa sawa na ndoa yako, sawa sawa na biashara yako, katika afya yako, inua mkono wako.
You're happy of everything. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He's just the only one. Now listen to this.
Sasa sikiliza hii.
Because God did not call us to live and to stay forever on earth.
Kwa sababu Mungu hakutuita tukae milele duniani.
He has placed the fact of eternity with what we must have.
Ameweka umilele katika kile ambacho inabidi tuwe nacho.
There is no measure
Hakuna kipimo ili ambacho kinaweza kukutosheleza.
to satisfy you. We must live in the period of limitless things.
Ni lazima tuishi katika nyakati ambazo ya vitu ambavyo havina ukomo.
The fruit you see in the market,
Sasa matunda ambayo unaona kule sokoni
you don't see the farmer.
hauioni shambani, haulioni shamba.
You don't know who sowed.
Haumuoni mkulima, kwa hujui nani alipanda.
You eat the fruit, you are happy, but you don't know who was the farmer, who planted.
Unakula matunda, unafurahi, lakini hujui nani alipanda.
The reason why when God called Israel,
Ndio sababu kwa nini Mungu alipowaita wana wa Israeli,
the first thing that God did, I think I've spoken about,
jambo la kwanza ambalo Mungu alifanya, nafikiri nilishazungumza,
he gave to each tribe a piece of land.
aliwapa kila kabila ardhi.
Why?
Kwa nini?
To farm.
Ili wafanye kilimo.
You cannot harvest, I think Toto came back to that,
Huwezi ukavuna
if you did not reap.
kama hujapanda.
But now, every expression of your life
Lakini sasa kila eneo la maisha yako
is a seed.
ni mbegu.
Now, the second point to finish.
Sasa pointi ya pili kuhitimisha,
The harvest
mavuno
is being determined
yanategemea
by the quality of your seed.
na ubora wa mbegu yako.
The quantity is not your problem.
Ujazo au wingi sio swala, sio tatizo.
I think I will deal about it tonight.
Nitazungumzia hiyo jioni ya leo.
Because whenever you reap, you sow, sorry,
Kwa sababu unapopanda mavuno
the harvest is always more than sowing.
mara zote yanakuwa ni mengi kuliko ulichokipanda.
You reap
Unavuna
the nature of what you sow.
sio sawa sawa na kile ulichokipanda.
Do you understand that?
Unavuna asili ya kile ulichokipanda,
But the quantity is not your problem.
lakini wingi sio swala lako.
The reason why when you drop a seed of a peanut into the soil,
Unapopanda mbegu ya karanga kwenye ardhi,
you go and sleep.
wewe unaenda kulala.
When you sow, you must be patient.
Unapopanda lazima uwe mvumilivu.
Go and sleep.
Nenda kalale.
You cannot stay in the field waiting to see when is it growing.
Huwezi kukaa pale shambani unasubiri kwamba uone itakuwa lini.
It is not your problem.
Hapana, hiyo sio tatizo lako.
Why?
Kwa nini?
Because in every seed, there is a power and the force of accumulative strategy.
Kwamba katika kila mbegu kuna nguvu na kuna nguvu ya mwendelezo.
That's why the Bible says,
Ndio maana Biblia inasema
the man shall live.
mwanadamu ataishi,
Shall live who?
atamwacha nani? Ataishi kwa, atamwacha baba yake na mama yake na kufanya nini?
He shall leave his father and his mother and do what? And join to his wife.
Ataambatana na mkewe.
A man is a giver.
Mwanaume ni mtoaji, anatoa mbegu.
He gives seed. A wife is a receiver.
Mke ni mpokeaji.
The seed and the soil must meet.
Mbegu na udongo ni lazima vikutane.
When they meet, there is a secret.
Vinapokutana kuna siri.
Every seed that is not meeting the soil,
Kila mbegu ambayo ikutane na ardhi haitazalisha.
it won't produce. Thank you.
Wow.
Wow.
Mbona mungesimama mupike makofi mazuri? Uchoyo mpaka kwa makofi. Ah, come on. Come on. Now listen.
Sasa sikilizeni.
Mungu wa Lilian na Ndegi. Sema
Mungu wa Lilian Ndegi na Apostle.
Mungu wa Lilian na Ndegi
Mungu wa Lilian na Ndegi
akatutosha kwetu nyumbani,
atatutosha katika nyumba zetu.
akatuleta hapa Dar es Salaam,
Akatutoa kwenye nyumba zetu na kutuleta hapa Dar es Salaam.
tukasafiri katika mawingu kule hewani mpaka hapa Dar es Salaam.
Tukasafiri angani, angani mpaka Dar es Salaam.
Mungu ya watumishi yake akatuambia ya kwamba hii ni mwaka ya harvest.
Mungu wa watumishi hawa akatuambia huu ni mwaka wa mavuno.
Hii ni season ya harvest.
Haya ni majira ya mavuno.
Ama namna gani? Ni wanani wanaamini Mungu wa Lilian na Ndegi anaongea kwa ukweli?
Wangapi wanaamini Mungu wa Lilian na Ndegi?
Teremsha mkono yako. Ni wangapi wanaamini Mungu wa Peter Muteba na mama anaongea kwa ukweli?
Ni wangapi mnaamini Mungu wa Peter Muteba na mama wanaongea ukweli?
Teremsha mkono yako. Hata kama waamini sio shida, unaweza kuacha chini. Ni wanani wanaamini Mungu wa Bishop Olam
Wangapi wanaamini Mungu wa Bishop Olam
na mama ambaye haiko hapa lakini ako, sababu yeye iko, anasemaka ukweli?
na mama ambaye hayupo lakini yupo kwa sababu yeye yupo?
Teremsha mkono yako. Sasa sikiliza. Mungu anasema hii ni season.
Haya ni majira.
Season maana yake ni majira. Majira sio mwaka. Umeelewa? Majira ya nini? Harvest. Na kumbuka hakuna harvest mpaka upande.
Hakuna mavuno bila kupanda.
Toto Kabe amewaambia hapa. Peter Muteba alisema siku ya kwanza hakuna nini? Mavuno mpaka upande. Uniangalie kwa macho yangu.
Hakuna mavuno mpaka ufanye nini? Tukisimama hapa tuwahurumie ninyi. Hii season itawapita. Mnanielewa? Lazima nikuambie ukweli, nikanyange vidole hata kama vinauma, ili wewe upate kufanya nini? Upate mavuno. Sema amen. You have anointing oil? You don't have? Now, vile tunasimama, vile tumesimama,
Jinsi tulivyosimama, as we are standing,
I want to pray for people
nataka niombee watu
and all these men of God.
na pamoja na watumishi wa Mungu.
People are going to give right now.
Watu wataenda kutoa sasa hivi.
You are not going to hide in this basket.
Hatutaficha kwenye hivi vikapu.
You are going to give openly.
Utaenda kutoa kwa wazi.
Jesus didn't die in secret.
Yesu hakufa kwa sirini.
He died openly.
Alikufa hadharani.
He didn't die in an envelope.
Hakufa katika bahasha.
Jesus died
Yesu alikufa
openly.
kwa wazi.
Ama namna gani? Let me do this.
Wacha nifanye hivi.
Because I don't know your money.
Kwa sababu sijui fedha yenu,
Allow me to use dollars.
niruhusuni nitumie dola.
Is that okay?
Je, hiyo ni sawa?
Is that okay?
Je, hiyo ni sawa?
Now listen. I want to call for people who are going to give money.
Nataka niite watu ambao wataenda kutoa fedha.
Can I see the hands of